Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta anayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea dawa ya kumweka mpenzi kiganjani. Yaani kama una mpenzi wako alafu muelewi hivi, yaani mwanaume anakuwa mbairi au mpenzi anakuwa mbairi kukupa pesa, na wewe sasa unataka upendeke, uheshimike, yaani ukideka udekeke, akusikilize, akuelewe. Ni dawa rahisi sana ambayo ninakuletea hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Cha kwanza, kama mpenzi wako yuko mbali na unahitaji kumvuta kimahaba, aje aburudike na wewe, yani achizike na wewe jinsi gani, yani achanganyikiwe juu ya mahaba yako, na kuletea dawa rahisi sana ya kumvuta mpenzi aliyekuacha kidharau, yani akakuona hufai. Kuna baadhi ya watu unakuta unaanza nao vizuri katika mahusiano ya kimapenzi, mmeanza katika hali ya chini ya kimaisha kabisa, lakini baadaye mnapoelekea katika mafanikio anaona akuterekeze, akuache na maumivu yani, alafu anaenda kula bata na watu wengine, anaenda kuenjoy. Sasa nakuletea dawa ya kumvuta kama upepo. Ni dawa gani ambayo ninakuletea hapa? Hapa nakuletea dawa ni rahisi sana, lakini unachokiona hapa, hiki ni kitunguu. Kitunguu hiki hapa kina uwezo wa kumvuta mpenzi wako aliye mbali, akaja akakusikiliza na akawa mtiifu mbele yako, akakutii, akakupa unachokitaka. Kama ni magari akakupa, kama ni mapesa yake akakupa, kama ni majumba yake vile vile akakupa vile vile yani. Je, unaweza vipi kutengeneza hii dawa kupitia kitunguu? Cha kwanza kabisa, tafuta bakuli lako zuri tu. Ukishakuwa umetafuta bakuli zuri, basi utachukua hii chumvi ya mawe. Ukishakuwa umechukua hii chumvi ya mawe, utachukua punje kadhaa, hata punje zako 20 au punje 30. Baada ya hapo, katika lile bakuli utaweka hii chumvi yako ya mawe. Ukishakuwa umeweka hii chumvi ya mawe, alafu utachukua haya mafuta ya mti unaitwa Izumia. Utachukua haya mafuta ya Izumia, utamiminia pale ulipoweka chumvi yako katika bakuli, na utamimina kidogo mafuta ya Izumia, sawa eh? Ukishakuwa umemaliza sasa, baada ya hapo ukishakuwa umemaliza vizuri, utachukua kitunguu chako, umeona eh? Utatafuta kitunguu kama hiki hapa. Kwa hapa kwa nyuma unapopaona hapa kuna hii mizizi. Umeona hii mizizi hii? Sasa utaenda katika lile bakuli lako ulikoweka chumvi ya mawe na mafuta ya Izumia, utakuwa unapakaza kwa njia ya chini hivi, alafu utatiania kwamba mimi nakutaka fulani bini fulani, popote ulipo, uwe kusini, uwe kaskazini, uwe mashariki, uwe magharibi, sawa. Kwa kile utakachokifanya, fikra zako na mawazo yako yawe kwangu mimi tu, usigeuke kushoto pasipo kunifikiria mimi. Yani hata ukilala usipate amani na furaha usipolala na mimi. Ukiwa kusini, ukiwa mashariki, magharibi, unifikirie mimi tu. Kwa kile utakachokifanya, fikra zako na mawazo yako yawe kwangu mimi. Nataka uache kila kitu unachokifanya urudi katika mapenzi yangu, uje uburudike na mimi. Basi ndivyo utakavyokuwa, sawa eh? Baada ya hapo sasa, ukishakuwa umemaliza kutengeneza hiyo dawa yako, utatafuta kitezo. Kama huna kitezo, unaweza ukatumia hata katika jiko lako la gesi, sawa eh? Ukishakuwa umetumia katika jiko lako la gesi, sasa utakishika kitunguu, utaenda kukiweka kwa hivi, utakiacha kinaungua. Wakati kinaungua, unatia nia kwa kila kitu unachokitaka wewe, kwamba fulani bini fulani na kuchomea dawa hii, usimpende mwanaume mwingine au usimpende mwanamke mwingine katika mgongo ardhi isipokuwa unipende mimi tu, watu wengine waone mavi. Yaani utanuia kila kitu ambacho unachokihitaji wewe. Hakika haitopita siku 7, lazima yule mpenzi atarudi kwenye mapenzi yako. Utakiacha kitunguu kinateketea taratibu na ule moto, sawa, moto wa gesi au moto wa kwenye kitezo chako, ule moto wa makaa, utakiacha paka kinateketea. Baada ya kuisha sasa, utatengeneza tarasimu hizi hapa. Hizi tarasimu ni 7. Utatengeneza kupitia peni yako nyekundu. Ukishakuwa umetengeneza kupitia peni yako nyekundu tarasimu hizi 7, hii hapa. Ukishakuwa umeitengeneza hii, sasa utachokifanya hapa kwa juu utaandika jina lako wewe unayeita, kwamba mimi fulani bin fulani, utaandika na jina la mama yako mzazi. Alafu hapa kwa katikati Utamwandika yule unayemwita kwamba fulani bin fulani, mimi ninakuita. Utaandika na jina la mama yake mzazi. Kama huna utaandika Hawa, sawa eh? Kwa hapa kwa chini hapa utaandika jina lako wewe unayeita. Ukishakuwa umeandika jina wewe ambaye unaita, utatia saini hii hapa ya kusafirisha habari yako, sawa. Utatengeneza tarasimu saba. Ukishakuwa umetengeneza tarasimu saba, sasa utachukua, kuna dawa hii hapa. Hii dawa inaitwa Mzima. Hii Mzima inazima kila aina ya fitina, kila aina ya hasadi, kila aina ya uchawi, kama mlilogewa choni, baharini, njia panda, makaburini, katika miti mikubwa na midogo, kusini na kaskazini, magharibi, ili msielewane, basi inaenda kumvuta chap, sawa eh? Na inaleta amani, inaenda kuzima kila aina ya fitina. Utachota kidogo huu mzima, utaweka katika karatasi moja baada ya moja katika zile karatasi zako saba, sawa eh? Baada ya hapo utachukua hii dawa inaitwa Mkunganilwa, utachota kidogo vile vile utaweka katika karatasi yako moja baada ya moja katika karatasi saba, sawa eh? Baada ya hapo utachukua hii dawa inaitwa Ichababila. Hii Ichababila utachota kidogo pia utaweka katika kila karatasi, sawa eh? Baada ya hapo utachukua hii dawa inaitwa Italigula. Hii Italigula inavunja kila aina ya hasadi ambazo zimefanyika katika mifumo ya kimizimu. Hii ni dawa ya asili, inaenda kuvunja mambo ya kimizimu mizimu yote hii. Utaichota hii kidogo Italigula, basi utaiweka katika karatasi, kila aina ya karatasi. Baada ya hapo utachukua hii dawa inaitwa Kagowele, utaichota kidogo, utaweka katika kila aina ya karatasi, sawa eh? Baada ya hapo utachukua hii dawa inaitwa Kasera. Hii ni kasera ya bara yenye kutembea. Utaiagiza kasera, najua unatembea, naomba utembee umfuate fulani bini fulani ukamvute hapa. Utachota hii dawa kidogo ya kasera, utaichanganya katika kila tarasimu yako. Kisha utachukua hii dawa inaitwa Itetemia, pia utaichota kidogo vile vile utachanganya katika karatasi zako zote saba. Baada ya hapo utachukua hii dawa inaitwa Kalilalila. Hii Kalilalila vile vile utaichota kidogo, utaweka katika kila karatasi zako zile saba, sawa eh? Kisha utachukua hii dawa inaitwa Mwita. Hii ni Mwita original kabisa. Hii Mwita utaichukua utaiweka katika karatasi zako zote saba kidogo kidogo. Baada ya hapo utachukua hii dawa inaitwa Itinginya. Hii Itinginya vile vile utaichukua utaiweka katika kila aina ya karatasi zako zile saba zote kidogo kidogo. Kisha baada hapo utachukua dawa inaitwa Mnebwa. Hii Mnebwa vile vile utachota kidogo katika kila karatasi ya tarasimu yako utaweka kidogo kidogo zile saba, sawa eh? Baada ya hapo utachukua hii dawa inaitwa Dr. Salma. Hii dawa ya Dr. Salma vile vile utaichota kidogo, utaiweka katika kila aina ya karatasi yako, sawa. Ukishakuwa umeweka katika kila aina ya karatasi, basi utakuwa umefanya nini? Utaiweka pembeni, sawa. Hapa kuna dawa inaitwa Mpapa. Hii dawa ni hatari sana. Hii Mpapa hii ni zaidi ya mpapatiko, sawa. Utaichota kidogo pia utaweka katika kila aina ya karatasi zako zile saba. Baada ya hapo utachukua chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe kama hii hapa, sawa eh? Utachukua katika karatasi yako pia utaiweka katika hii tarasimu. Baada ya hapo utachukua baruti utaiweka kidogo, sawa eh? Kwa siku utakuwa unachoma karatasi moja saa 6 ya usiku, ule muda wa kulala, unajua kabisa fulani amelala, na hii dawa nikiichoma, unatiania. Na wakati unatiania, hakikisha kabisa mpenzi unayemwita katika mapenzi yako, kama wewe ulimkosea, basi cha kwanza anza kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, mimi nilimkosea fulani bini fulani, ilikuwa sio ridhaa yangu katika kumkosea na wala yeye hakunikosea, lakini katika mapenzi haya mimi ndo mkorofi. Basi nakuomba ya Rabbi, fulani bini fulani arudi katika imaa yangu, naomba anisamehe kupitia mchanganyiko wa dawa zako hizi, ziende zikamtolee hasira ziliopo ndani ya moyo wake, zimtolee kila aina ya dukuduku ndani ya moyo wake. Basi ndivyo itakavyokuwa, sawa eh? Hii dawa. Na hakikisha kabisa unapomfanyia hii dawa kumwita mtu kimapenzi, basi tayari ulishawahi kuwa naye katika mahusiano, ulishashiriki naye tendo la ndoa. Hakika haitopita siku 7 atarudi katika mikono yako. Tumeelewana eh? Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi DR. MUSSA, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120592 au alama ya jumlisha 255718589352. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa.